Huku siasa humu nchini zikiendelea kuchukua mkondo tofauti kwa siku za hivi karibuni, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ametakiwa kutoeneza uvumi kuhusiana na maendeleo ya Malava. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa chumba cha mamkuli katika shule ya upili ya Namagara eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega, mbunge wa Malava Malulu Injendi anasema baadhi ya watu wanaompa mawaidha gavana hawana taswira yeyote kuhusiana na elimu ya Malava.
Na watu hawaelewi mambo mengine hata ya masomo. Ameenda kwa kanisa ya SDA Chebwai, amesimamisha mtu mwingine na bwana Mbai. Yule mtu alikuwa anaongelea mambo ya masomo ya Chebwai TTC. Enda polepole uulize huyo mtu naye ni nani upande wa masomo. Hata elewi ya kuwa TTC ilikuwa ina wakati fulani ma TTC karibu yote Kenya mzima ilifungwa kwa sababu ya curriculum kubadilishwa kwenda kwa mambo ya CBC. Sasa Chebwai pia ikafunga kama miaka 2 kutengeneza mambo hiyo curriculum nini na nini, kuenda fresh registration, na wakaregister ndio wamefungua. Huyo mtu anaeleza uvumi, oh, hii college imefunga, Malulu amefanya imefungwa, oh, wanafunzi wako hapa hivi, hata Malulu afanya peana sponsorship na Pastor Mbai. Unajua ile maneno tumefanya kwa hiyo shule. Na mimi najua, unajua hata kwa kanisa saa ingine ukiongea wanakuangalianga, tunasema hii mtu ametoka wapi? Wala tulikuweko huyo mtu anaongea maneno, na mimi naambia governor, tumia watu ambao watasema mambo ya ukweli, sio mambo ya isiyokuwa mambo ambayo ni yake anaweka kwa watu wengine. Kwa hivyo mimi ni hayo tu mimi ningependa kusema leo. Na
Malulu pia amemtaka gavana huyo kuwajibikia masuala ya miundo msingi, akisema baadhi ya barabara ambazo aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya alikuwa karabati zimesahaulika, gavana Barasa akiachia mbunge huyo asijue ni za kaunti yake.
Mtoto atakuwa wako. Hii barabara kusema tu kweli, kwa maana mimi nasikia wanasiasa wengine hapa wakora wanaanza kutembea wakisema ati hii barabara kutoka Chimoi ati ni national government. Nyinyi wakati Oparanya amekuwa kwa uongozi, hiyo barabara Oparanya alikuwa akitengeneza kila wakati, na mimi nakumbuka kila mtu contractor alikuwa anafanya kwa hiyo barabara kila wakati, alikuwa anaitwa mtu anaitwa Toto, alikuwa anatengeneza hiyo barabara kila wakati, kila wakati. Mkiangalia kwa records, wala wanaelewa kidogo, mnaangalia kwa records, mtaona hii barabara iko kwa ile budget ya county government. Na sasa kama kitu ni yako na imeharibika, kubali ni yako, lakini utawekwa kwa mpango. Hata hii barabara hii na hii barabara ya Kande na Magara sio ya national government, sio ya KeRRA. Lakini mimi nikaamua kwa sababu sasa huyu ni mtoto, ni kama baba yake amemkataa, sio? Na mtoto anakuja kwangu kila wakati analia, analia, namuona kwangu, nikaamua kuchukua mtoto nimfanye nini, mlinde. Lakini mtoto ni wangu kweli. Hii barabara naishikilia kidogo kidogo. Sasa hii ingine kuna kilio na watu nasema ni yangu, lakini sasa mimi najaribu kuongea na ministry. Mimi najaribu kuongea na nani? Na ministry. Kama watanikubalia nitakuja kufanya jambo fulani. Lakini wewe kaa ukijua hiyo ni barabara ya county government. Lakini naongea tena ministry kidogo kidogo, na nawapembeleza na waongelesha. Nawaambia sasa mimi niko na nyinyi. Na hii barabara watu wanalia, wanalia, wengine wanasema ni yangu, hata mimi siwezi kusema.
Aidha, mbunge huyo ametetea mradi wa maji akisema kwa sasa huo ndio mradi ambao serikali ilikuwa imetenga fedha na wala hawezi kuachilia, kwani utakuwa na umuhimu wake siku za usoni, akisema ikiwa serikali itatenga pesa zingine za maendeleo atanyakua na kutetea wananchi wa Malava.
Leo wamesema mimi nimewaambia na kila wakati naambia ukweli, yaliyo yangu itakuwa yangu. Kwa mfano, bwana chief ameongea mambo ya maji, nimeona watu wamenyamaza, kwa maana watu wengine wameambiwa ati maji sio kitu ya maana. Ati sasa what is very urgent, what is a priority to us ni kitu fulani. Nakwambia wewe, very soon hiyo maji itakuwa shida. Very soon. Nyinyi ndio mnasema kulikuwa na kiongozi fulani anaitwa Mudavadi, kama alikuwa Mdamba.
Nyinyi ndio huwa mnasema ati vitu yote kitokea serikali alikuwa anapeleka Vihiga. Nyinyi ndio mnasema. Ni kwa sababu wakati huo mradi wa serikali ni mradi wa serikali. Kama saa hii kuna pesa kwa serikali, pesa ya maji ni pesa ya maji. Mimi siwezi kuacha hiyo pesa iende kwingine ati kwa sababu sisi hatuhitaji maji. Kama pesa imepatikana, ukikataa itaenda kwingine. Kuna pesa ya maji, kuna pesa ya barabara, kuna pesa ya stima, hayo mambo yote iko. Na kwa nafasi yangu hiyo pesa ya maji bilioni 2 nikaivuta ikuja wapi? Malava. Tuko na pesa ya stima, vile mnasikia vile inaendelea, stima haiwezi kuja mara moja. Wewe inakuja na mnene pesa ya serikali. Tena ikikuwa mimi nashika na nimeshika iko. Ingine ikikuwa ya barabara tena nitashika ifanye nini? Kuja. Tuko bana hiyo. Bana kusikia mambo ya wakora wanasema sisi hatuhitaji maji na pesa iko. Tukiwaje hiyo maji, mwanza kusikia kimeenda kwingine, mwanza tena kulia ati mbona mheshimiwa hajaleta maji.
Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.